Naam, sekunde zimepereji na kuwa dakika, dakika kuvunja ungo na kuwa jisaa, hatimaye inafika saa 1 kamili, wasaa kuweza kupata NTV jioni, lakini kwanza tupate vipasho.
Wale watu ambao hawawezi kuona mbali, ndio tukianza project kama hiyo wanaenda kusema oh,
Serikali ambayo imeleta ukabila, serikali ambayo imehujumu uchumi.
Serikali na upinzani waendelea kurushiana maneno huku usajili wa wapiga kura ukikaribia kukamilika. Wake wenza waonyeshana ubabe katika mzozo wa umiliki wa mali Eldoret. Naam, wake wenza waonyeshana ubabe katika mzozo wa umiliki wa mali Eldoret. Madereva 21 wanaswa katika msako wa NTSA jana usiku.
NTV Jioni na Rashid Abdallah.
Naam, karibu katika NTV jioni, na kwanza kumbuka kwamba utazipata habari hizi kwa mtafsiri wa ishara ambaye si mwingine ila ni Bwana Agondoa. Rais Uhuru Kenyatta amemshutumu ama ameushutumu upinzani kwa kutumia miradi ya serikali kupigia siasa. Uhuru ambaye alikuwa katika kaunti ya Nakuru akiwarai wa Kenya kujisajili kama wapiga kura, aliutaka upinzani kuepuka alichokitaja kama uchochezi wa wananchi.
Shughuli ya kuwarai wa Kenya kujisajili kama wapiga kura inashika kasi nchini huku viongozi wakizuru kila pembe ya nchi kuendeleza kampeni hiyo. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kaunti ya Nakuru alikuwataka vijana kujisajili kwa wingi kama wapiga kura.
Hii kipindi cha lala salama, jameni, kuuliza vijana, nyinyi mjiandikishe jameni, mkiandikishe muwe wapigaji kura, msiwe watu ambao watatazama dunia inaenda namna gani, muwe watu ambao watashape dunia ya kesho. Na huwezi kushape dunia ya kesho kama huna kura jameni.
Bas,
Naibu wake William Ruto alizuru maeneo tofauti katika kaunti ya Kajiado alikoonekana kukerwa na idadi ndogo ya wenyeji ambao wamejisajili kama wapiga kura wapya.
hata kama unasema unapenda Uhuru Kenyatta, hata kama unasema unapenda kiongozi fulani, hiyo mapenzi yako ni yote ni ya bure kama hauna kura.
Aidha, Uhuru na Ruto walikashfu upinzani kwa kile walichokitaja kuwa kueneza siasa za uchochezi huku wakitetea miradi ya serikali. Viongozi hao wameutaka upinzani kukoma kutia siasa kwenye miradi ya serikali.
Watu wa Rongai lazima wakunywe.
Uhuru aliwasisitizia wakazi wa Rongai kwamba mradi wa maji wa Itare utaendelea kama ilivyopangwa.
Wale watu ambao hawawezi kuona mbali, ndio tukianza project kama hiyo wanaenda kusema oh, hii project itakausha mto kule milimani, watu wa Kericho hawatakuwa na maji. Jameni, miaka hii yote kutoka Mungu aumbe dunia, si hiyo maji yote inatiririka Lake Victoria inaenda mpaka Egypt?
Kama mambo ya watu nne inawahangaisha 4 years mpaka wametengenezea committee, mambo hii ya watu 40 million ya Kenya watatengeneza commission ama watatengeneza nini? Ndio
Ruto pia alitoa onyo dhidi ya viongozi wa upinzani akisema kuna baadhi yao ambao wanahujumu kazi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Kevin Mutai, NTV.
kilomita ingine karibu 45.
Na viongozi wa muungano wa upinzani NASA wanasema serikali ya Jubilee imezembea kazini na inafaa kuondolewa uongozini wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza huko Vihiga hii leo, viongozi hao aidha walisisitiza umuhimu wa umoja ndani ya NASA. Enoch Sikolia anaarifu zaidi.
Vita ya ukombozi wa tatu ya mwisho wa Kenya imeanza. Tuweze kutoa serikali ambaye imedhulumu wa Kenya, imehujumu uchumi, imeleta ufisadi ambaye haina kifani, serikali ambayo imeleta ukabila, serikali ambayo imehujumu uchumi mpaka gharama ya maisha imepanda juu zaidi. Sasa tunasema wakati ni sasa. Sasa si wakati wa kulaumiana sana, sasa wakati ni kuangalia tufanye nini. Tunajua yale ambayo tunataka kufanya ili tuende mbele. Ndio sababu tumeunda timu hii Ambayo maona Musalia yuko hapa, Kalonzo yuko pale, Weta yuko hapo, na wengine bado wanakuja.
Commission ya NASA ni yenu. Kama mumewasha moto, mumeanzisha kitu kama watu wa Vihiga, kitu ambayo imeshika, it has caught like a bushfire, basi ni jukumu lenu kujenga NASA. Na kujenga NASA ni kuchukua kura, kunasa kura, kupiga kura na kunasa Jubilee. Hiyo ndio message. Na mimi nataka niwaambie yule mtu ambaye hachukui kura, then you are a Jubilee sympathizer.
Na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC inasema haitowezekana kuongeza muda wa usajili wa wapiga kura kwani ratiba yao haitaruhusu. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, kuna orodha kubwa ya mambo ya kufanywa kabla ya uchaguzi na kuongeza muda wa usajili kutahujumu mipango yao.
The issue of extending timelines for the registration of voters. I've just given you the timelines for nominations. I've given you timelines we have set for ourselves for the register, cleaning up the register and verification. We don't have time, and there's a lot of issues out there. A lot of Kenyans are talking about the register we have. A lot of political parties are raising issues. The Commission needs sufficient time to look at the register, clean it up, and we present it to the Kenyan people, to yourselves, for purpose of verification. So the answer is we are not extending the period of registration from 14th. The last day is 14th. Please talk to your constituents to go and register between now and 14th.
Na serikali inaendelea kutoa msaada kwa waathiriwa wa janga la njaa katika kaunti ya Baringo. Mashirika ya kijamii vilevile yamejitolea kuchangia, huku shirika la Msalaba Mwekundu likiwajibikia waathirika kwa upande wake. Bridget Ngana alikuwa Baringo na kuandaa taarifa hii.
Ni alasiri tunapowasili katika kijiji cha Kuikui, eneo la Barwessa, kaunti ya Baringo. Kijiji hiki kikiwa ni moja kati ya vingine katika kaunti hii vilivyoathiriwa na ukame ulioanza mwaka jana. Katika boma hili, wazee wa kijiji walifika kuangalia ng'ombe mmoja aliyekaribia kufa kutokana na njaa.
Mpaka saa hii njaa na sita. Watu wale moja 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 ile kuna mahindi, hakuna kitu. Watoto ya shule hakuna kitu ya kukula kwa shule.
Kwa wakazi wa eneo hili imekuwa mazoea kwao kushuhudia idadi ya mifugo yao kupungua.
Ninaona sasa kama nimepata hasara sana, na hata hiyo iko tusiwezi kujua kama atanibakia ngapi, kwa sababu kiangazi bado inaendelea.
Kila wakati wa ukame, kaunti ya Baringo imekuwa miongoni mwa maeneo yanayoathiriwa pakubwa.
Rains failed last year. The long rains failed, the short rains failed. So we've had two seasons of back-to-back rain failures, and that's why the dam has not been full.
Inasemekana kuwa panaponyesha bwawa hili linakuwa limejaa maji na hivyo wakazi wa eneo hili wanaweza pata maji, lakini saa hii ukame unapoendelea, idadi ya maji katika bwawa hili imepunguka, ikionyesha jinsi ukame ulivyoathiri eneo hili la Baringo. Na sasa hata viongozi wa kaunti hii wanakiri kuwa ni muhimu suluhu ya kudumu itafutwe.
We've never experienced this kind of situation since 1959. Let's come up with concrete long-term solutions to address the issues of drought, the way Israelis have done, the way Egyptians have done, and other countries in the Middle East.
Huku serikali ikitoa huduma ya chakula kwa kaunti zilizoathiriwa na njaa, shirika la Msalaba Mwekundu linawapa familia zilizoathirika shilingi 3,000 kila mwezi.
We're in a free market society. Commodities will find where the money is as long as there is money. What is the problem here is purchasing power, is what these people are lacking.
Huduma hii inafanywa kwa kaunti 23 zilizoathirika zaidi. Serikali ya taifa inatarajia kuwa itapata usaidizi kutoka nchi zingine kupambana na janga hili la kitaifa. Bridget Ngana, NTV, Baringo.
Na afisa mmoja wa polisi ameuawa na wezi wa mifugo katika makabiliano kati ya vitengo vya polisi kutoka kaunti ya Meru na Isiolo waliofika kwenye mpaka wa kaunti hizo mbili kurejesha ng'ombe na mbuzi walioibwa kutoka Meru. Kamishna wa kaunti ya Isiolo George Natembeya amesema kwamba maafisa wa ziada wametumwa katika eneo hilo kukabiliana na wahalifu hao na kuwarejeshea mifugo walioibiwa.
Kundi la Pamoja linalojumuisha maafisa wa polisi wa utawala kutoka kaunti za Meru na Isiolo linarejea katika kituo hiki cha polisi kilichoko kwenye mpaka wa kaunti hizi mbili. Wengi wamejaa vumbi mwilini, ishara kwamba makabiliano waliokuwa nayo hayakuwa mepesi. Kundi hili lilikuwa kijijini cha Alfagalsafa ambako ilitarajiwa wataweza kurejesha ng'ombe walioibwa Meru. Afisa mmoja alipigwa risasi kadhaa mwilini na alifariki katika hospitali ya Isiolo Level 4 alikokuwa akipokea matibabu.
Afisa mmoja wa polisi alipigwa risasi na akaumia, akaletwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya akaaga dunia. Na wale jamaa ambao walipigana wakatorosha ng'ombe zao wakaingiza kule vichakani, wakawacha ng'ombe wachache hapo. Wale ng'ombe 24 ndio wamechukuliwa, wameshikwa, wameletwa hapo kwa station.
Operesheni hiyo ya polisi iliwekwa baada ya machifu kutoka eneo hilo kutoa taarifa muhimu kuhusu majina ya waliotekeleza wizi wa mifugo hao na walikokuwa wanajificha.
Going forward, tutakaa sasa kama County Security Committee yetu ya hapa Isiolo na ya Meru, maana hii kazi ilikuwa inafanywa na sub counties, ili tukae chini tuweke mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaenda kurecover hawa mifugo, ili going forward mtu asikae akijua kwamba anaweza kwenda kuiba mali ya mtu na atumie bunduki kujitetea na yeye ni mwizi, ili mali isiweze kuchukuliwa na kutwaliwa na yeye apelekwe kotini.
Polisi wataendeleza operesheni hiyo hadi pale mifugo iliyosalia mafichoni watapatikana na kurejeshwa kwa wamiliki wao Meru. Lila Mohamed, NTV.
Na mzozo baina ya jamii katika kaunti ya Marsabit kutokana na uhaba wa malisho huenda ukaisha baada ya kamati maalum kubuniwa kutafuta suluhisho. Jamii za wafugaji za Gabra, Dasnach na ile Ethiopia Amarkoke wameweza kuafikiana kurejesha amani baina yao.
Kufuatia uhaba wa rasilimali ya malisho ya mifugo katika kaunti ya Marsabit inayotokana na ukame, wito umetolewa kwa wenyeji wa eneo hilo kutumia kilichopo kwa njia ya amani. Na hapa Buluk, wafugaji wengi wamepoteza maisha kufuatia makabiliano ya wenyewe kwa wenyewe katika mizozo ya hapo awali.
Kutoka kila kona.
Mara nyingi vurugu baina ya jamii za wafugaji Gabra, Dasnach na Ahmar Koke kutoka nchi jirani ya Ethiopia hutokana na mizozo ya maji na malisho ya mifugo.
Kwa sababu gani tunaendelea na wizi wa mifugo? Kwa sababu gani tunaendelea kuuana?
Kwa mara ya kwanza kwenye historia, wafugaji wanaoishi kwenye mpaka wa Kenya na taifa jirani la Ethiopia walikongamana hapa kwenye mkutano wa kutafuta suluhu ya kurejesha amani baina yao.
Na serikali huwa anatakanga amani.
Mkutano huu ulianza kwa maombi maalum.
Tumeibana, wale wengine wamefanya, Dasani wamewahi kufanya, Amarkoko wamewahi kufanya. Sasa tunataka tusahau hiyo kitu kabisa, tufanye ile ambaye itatusaidia tukielekea mbele.
They don't even ask for any passport crossing over to Kenya or to Ethiopia once there is enough water and pasture for their livestock. Their interest is pasture and their interest is the health of their livestock. And without this livestock, there's no livelihood.
Mpango huo wa mkutano wa amani ulidhaminiwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Kilimo.
Our aim now today is to bring them together, create peace so that they can share the natural resources that are based along the border.
Jamii hizo za Gabra na Dasnach kutoka Kenya na ile ya Ahmar Koke kutoka Ethiopia wameafikiana kulingania amani baina yao ili kuepuka mizozo ya kila mara.
Askari kama sisi tutapata nafuu kiasi, kwa sababu ile community policing kwa upande wetu itakuwa rahisi sana.
Ikiwa umejitolea leo uje hapa, weka kwa roho yako ya kwamba wewe ni mtu ambaye nia yako ni kuweka amani.
Baada ya mkutano huo uliochukua siku nzima, kamati ya wanachama 15 ilibuniwa kuongoza mapatanisho baina ya jamii hizo.
These are the committee which will deal with the issues of conflict resolution, issues of natural resource sharing and management. And the project will liaise with the project in southern Ethiopia.
Na kama ishara tosha ya maridhiano, jamii hizi ziliandaa chamcha na kula pamoja kabla ya kurejea makwao baadaye.
Safi Godana, Buluk katika kaunti ya Marsabit.
Naam, kulitokea kizaazaa katika mtaa wa Kimumu mjini Eldoret wakati wahudumu wa mahakama walipofika katika boma moja kutoa notisi ya mahakama kuhusu umiliki wa mali ya familia moja. Wanawake wawili walioolewa na mwanamume mmoja wanapigania nyumba ambayo mke mkubwa anasema alinunua baada ya kuchukua mkopo wa benki.
Victoria Baraza alifika nje ya boma hili mjini Eldoret mapema asubuhi akiwa ameandamana na maafisa wa mahakama. Mama huyu anayedai kudhulumiwa na mume wake alikuwa na matumaini kwamba katika siku hii atarejea kuwa mkazi katika boma hili, japo alijua kuwa atakabiliwa na upinzani mkuu.
Nimerudi kwa nyumba yangu, umesikia?
It's okay, there's no problem.
Why have you been living in my house? Wewe kwenu hakuna mila.
Alipoingia alimpata mke mwenza nyumbani na bila ya kuficha hisia zao walianza kurushiana maneno.
It's not because of poverty, madam.
Why did you go and begin? Why did you go and begin your life with Barasa the way I began with him?
It's okay, fine.
Get out. Just get out of my house.
Punde si punde ikawa ni kusema na kutenda kwa wawili hao walipotiana afyani na kubwagana. Victoria alikuwa na agizo la mahakama la kumtaka mume wake kuhama nyumba hii na familia yake mpya. Mume huyo anadaiwa kumfukuza mke wake Baraza kutoka katika nyumba yake na kuleta nyumbani humo mke mwingine.
Ni change. Sinaona vile amenipiga.
Boma hii nilinunua mimi mwenyewe, nyumba hii nimenunua mimi mwenyewe na bank loan. Mpaka saa hii bank loan bado ninalipa. Alafu bank loan hiyo itaisha mwaka 2019. Sasa wamenidhulumu sana. Manake nimejaribu njia zote. Tukae chini tuongee na wazazi na ndugu zake na ndugu zangu na majirani na wazee wa kanisa, amekataa.
Agizo hilo lilitolewa baada ya mlalamishi kwa jina Victoria Baraza kuthibitishia mahakama kuwa yeye ndiye mmiliki halisi wa nyumba hiyo.
Watoto wangu wote wanne nimewalea hapa. Mtoto wangu wa mwisho saizi yuko miaka 19. Watoto wenye nimelea hapa wote ni watu wazima. Miaka 3 iliyopita mzee alikuja, amekuwa akiishi nje. Mimi akiishi fanya kazi nje. Mimi nimefanya kazi Eldoret miaka yangu yote. Alipokuja akakuja na msichana kutoka kwenye alitoka. Akasema sina watoto vijana, anataka watoto vijana.
Let me change, I'm changing.
This is my bedroom.
It's okay.
This is my bedroom.
Mke mdogo aliposalimu amri na kukubali kuondoka, alijifungia chumbani akisisitiza kwamba anafungasha virago na ilibidi wazee wa kijiji kuingilia kati kumwondoa. Lila Mohamed, NTV.
Naam, kumbuka yanajiri wakati serikali ilipitisha mswada wa kuwa mke zaidi ya mmoja. Kwa kile kinachoonekana kuwa mapuuza ya idara ya mahakama na serikali, waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Ole Nkaissery jana alishtumu uamuzi wa mahakama unaopinga kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Akitetea uamuzi wa serikali wa kufunga kambi hiyo, Nkaissery amedai kuwa sheria ilifuatwa kufikia uamuzi huo.
Agizo la kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab na kuwasafirisha zaidi ya wakimbizi 300,000 wa Kisomali lilitolewa mwaka jana. Kipindi cha kufungwa kwake kiliongezwa hadi Mei, ila jaji wa mahakama kuu alisitisha juhudi za serikali kufanya hivyo, akisema hatua hiyo ni sawa na kunyanyasa wakimbizi. Uamuzi wa mahakama kuu umeibua mzozo na serikali iwapo kauli ya waziri wa usalama wa kitaifa ni ya kutiliwa maanani.
Hiyo amri ya koti haikuwa inahusika, haikuwa, is null and void.
Serikali imesisitiza itakata rufaa kuhusiana na uamuzi huo kwa msingi wa usalama. Serikali imedai kuwa mashambulio mengi ya Al-Shabaab yamepangiwa kambini humo.
Serikali haikuwa na nia ya kufunga Dadaab camp na kwa nguvu. Tulikuwa tumeweka kisheria ambayo inalingana na sheria ya United Nations protocols, na tulikuwa tumepanga na UN, United Nations High Commission for Refugees, kati ya miezi 6 tutakuwa na serikali Somalia ambayo tunashukuru juzi wamechagua president.
Uamuzi wa Alhamisi unamaanisha kuwa serikali italazimika kuja na mikakati ya kuanzisha tena shughuli za uendeshaji wa kambi hiyo licha ya azma ya kukata rufaa. Idara ya wakimbizi nchini ilikuwa tayari imefungwa huku wanaozaliwa nchini wakikosa kusajiliwa kama wakimbizi. Enoch Sekolia, NTV.
Naam, swadakta kabisa. Na baada ya taarifa tutakwenda kwenda mapumzikoni turudi, lakini kuna bwana mmoja aliambiwa kwamba ama kuna mke mmoja aliambiwa bwana yake anapenda sana watoto wa shule, na bwana alivyorudi kutoka shule akawa amevaa nguo za shule.
Mkurugenzi wa NTSA katika eneo la North Rift, John Partorei, amesema kuwa baadhi ya waliokamatwa watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Msako wa magari pia ulifanyika katika barabara ya Eldoret kuelekea Iten. Halima Gongo, NTV.
Naam, ndio maana kuna mjadala kwa nini katika sehemu ambazo zinauzwa vileo kumeweza kuwekwa sehemu za kuegeshea magari na taksi kule nje. Endapo watakani wanywa pombe waendeshe, mbona ameweza kutengewa sehemu ya kuweza kuegesha magari? Ni mjadala ambao kweli haujapatikana jawabu hadi kufikia leo. Wanafunzi kutoka shule ya upili ya wasichana ya Starehe wameibuka kuwa wanafunzi bora duniani katika mashindano ya kimataifa ya Kawi Safi. Wanafunzi hao walipokea tuzo ya shilingi milioni 10 kutoka nchi ya mataifa ya Imarati, fedha ambazo zitatumika kuweka mradi wa kawi ya jua katika shule yao kwa minajili ya kupunguza gharama ya umeme. Sharon Baranga alikutana na wanafunzi hao na kutayarisha taarifa hii.
Wanafunzi hawa wa jiografia na fiziki wameiletea shule yao sifa mbali na kuiweka katika ramani ya kimataifa baada ya kuibuka bora kati ya shule za upili 15,000 zilizoshiriki katika mashindano ya Zayed yanayohusu kawi ya siku za usoni katika shule ya upili ulimwenguni.
There were more than 15,000 schools who applied for the award, but only 15 managed to become the finalists, which is 3 per region. We had 3 from Africa, Oceania, the United Kingdom, the United States.
Katika bara la Afrika, shule tatu za upili zilikuwa miongoni mwa zilizochaguliwa kufika mchujo wa mwisho. Mbali na shule ya upili ya Starehe, shule ya upili ya St Mary's Sosio kutoka kaunti ya Bungoma ilikuwa miongoni mwazo, huku ya tatu ikiwa kutoka nchi ya Ghana. Wanafunzi katika shule ya Starehe waliandika pendekezo la mpango kuhusu matumizi ya kawi safi na inayoweza kutengenezwa kwa urahisi badala ya kutegemea umeme.
The main aim of our project was to reduce our electricity costs, save that money and use it to be able to sponsor 10 more girls into Starehe Girls Center, and as well increase our agricultural production in the school farm by 30%.
Wanafunzi walioshiriki katika mradi ni 10 pamoja na walimu wawili.
After coming up as a team, we looked at what is the one major challenge that our school has been facing in terms of electricity. And we saw our electricity bills are so high and there is a need for us to reduce this cost. And also bearing in mind that global warming has become a major challenge. So we were looking for ways to reduce carbon emissions into the atmosphere.
Kisha wanafunzi hawa waliafikiana kuhusu kawi ya jua hasa kutokana na mazingira yao.
We would have thought of wind, but we are located in upland Karura forest, so we would not rely so much on wind because of the forest, there's a lot of wind destructors.
We did not use the dam to produce the electricity. This is because it mainly depends on surface runoff and there's no inlet or outlet, therefore the dam was inefficient.
Mradi huu uliwapa wanafunzi wa shule hii tuzo ya Zayed kuhusu kawi za siku za usoni ya gharama ya shilingi milioni 10.
Winning the prize was a really nice experience for us because we saw that whatever we put our effort into will not go to waste, because actually when we were announced as the winners, we could not believe it. We had not expected it because all signs were pointing to the school in Ghana.
Kulingana na mkurugenzi wa shule, pesa hizo zitatumika kuweka kawi hiyo ya jua shuleni humo na pia kuwagharamia wanafunzi zaidi wasiokuwa na uwezo wa kulipa karo ya kujiunga na shule ya Starehe.
Our bill are too high. I've just paid the bill for January of 400,000, actually 426,000 in a month, 1 month. And so usually our bill ranges between 300, 350 and 400. So are beyond our ability to pay. So we are happy for this project because it's going to cut it down. This project is going to cut our electricity bill by 70%.
The 25 kilowatt embedded solar carport system is supposed to power the school during the day, and then we'll switch back to the main grid in the night. So we realized that most of the energy we use, it is used during the day.
Lakini safari ya wanafunzi hawa haikuwa rahisi.
The main challenge that we encountered was time. Being students, we have to be in class. Our teachers had to sacrifice their weekends. The two alumni girls who were working with us, they also have work to attend to. So it was really difficult trying to fit all of this together with our daily curriculum And our examinations that were ongoing at that time.
We started from March and we ran up to December. Then now the competition, the announcement of the finalist was held in January, which took a whole week from 16th of January to 22nd of January. So it is a project that took us almost 8 months.
Katika shule hii, nguvu za umeme hutumika katika kunyunyizia maji mimea na kuwekwa kwa mradi wa kawi ya jua kutaleta afueni kubwa katika mashamba ya shule hii. Sharon Baranga, NTV.
Naam, na ni kongole sana kwa dada zetu kuweza kutuwakilisha vizuri walipokuwa nje na kuweza kuleta sifa katika taifa letu la Kenya. Maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa wamewakamata watu wanne mtaani Nyali kwa tuhuma za kushiriki biashara ya ulanguzi wa mihadarati. Watu hao raia wawili wa Afrika Kusini na wawili kutoka Ushelisheli walikamatwa katika hoteli moja baada ya polisi kuwafuata kwa miezi mitatu kuchunguza mienendo na biashara yao. Polisi wamewataja watatu hao kama Nolt Bareno Dawid na Five Lewis Mark Anthony kutoka Afrika Kusini na Nelson Vivian Georges Dominic na Nedi Conrad Rodney Mikok kutoka Ushelisheli. Aidha, inasemekana kwamba watu hao kumradhi ni miongoni mwa kundi la wafanyabiashara ambao wanaendesha biashara hiyo humu nchini. Wamehusishwa na familia ya Ibrahim Akasha ambao wana wao wawili wa kiume walihamishwa hadi Marekani kujibu mashtaka ya ulanguzi wa mihadarati. Biashara yao pia inahusisha ulanguzi wa pesa. Inadaiwa kuwa raia hao wa Ushelisheli wanatafutwa na idara ya kukabiliana na biashara ya mihadarati ya nchini humo kwa kuwa wanashukiwa kuhusika katika kuingiza kilo 35 za heroin nchini humo miaka miwili iliyopita kabla ya kutorokea Uarabuni. Kwa sasa wanazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Na wanawake wawili raia wa Somalia wanazuiliwa na polisi mtaani Eastleigh kwa madai ya kuchoma mtoto mwenye umri wa miaka 5 kwa kikaango. Wawili hao ambao walifikishwa mahakamani Makadara walikanusha mashtaka hayo huku polisi wakisema kwamba walipatikana na hatia ya kumjeruhi mtoto huyo. Falis Dahir na Sahala Dahir walipatikana na kosa la pili kwa kuwa nchini kinyume cha sheria. Polisi wanasema wawili walifumaniwa nyumbani kwao mtaani Muyuyu Eastleigh walimokuwa wakiishi baada ya majirani kudokeza kuhusu mtoto aliyekuwa akilia kwa maumivu makali. Mahakama iliamrisha wazuiliwe hadi Jumatatu kesi yao itakaposikizwa. Na mamlaka ya mawasiliano nchini CAK imeonya kuwachukulia hatua kali wamiliki na wanahabari watakaoeneza chuki au hata kupeperusha taarifa zinazoonekana kuchochea umma wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Mamlaka hiyo vilevile imewaonya watumizi wa mitandao ya kijamii watakaopatikana hatia ya uchochezi kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Haya yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo nchini, Mhandisi Francis Wangusi, katika kikao na wanahabari kutoka eneo la magharibi mwa Kenya huko Bungoma. Mwanahabari wetu wa Bungoma Zakius Masame na taarifa hii.
Mkutano wa mamlaka ya CAK na wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na wanahabari mjini Bungoma.
Affect the different pronunciation.
Mamlaka hiyo inatishia kukipokonya leseni kituo chochote kitakachopeperusha matangazo yanayoonekana kuchochea umma, ikisema hiyo ndiyo njia ya pekee itakayotumika kukabiliana na matamshi hayo wakati huu Kenya inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu.
Wakikosa kutii zile amri tumewapatia, kuna namna vile tutadeal na wao. Penalties zinategemea na kiwango ya ile contraventions mumefanya katika amri yetu.
Si hayo tu, vilevile inavitaka vyombo vya habari nchini kuzipa kipaumbele taarifa za kuwarai Wakenya kujiandikisha kama wapiga kura kwa wingi katika shughuli inayokaribia kukamilika.
Make sure that you send the IEBC message that everybody needs to register as a voter in order not to enfranchise your right to choose a leader of your choice.
Kwa upande wake, katibu katika Wizara ya Mawasiliano nchini Sami Temere alitumia fursa hiyo kuweka wazi mpango wa serikali kuu wa kuanzisha vituo vitano kote nchini kwa jina maarufu Studio Mashinani kwa lengo la kukuza vipaji kwa vijana.
These are the initial 5 the government is rolling out.
And the purpose of the Studio Mashinani is to help grow local content.
Zakis Masame, NTV, Bungoma.
Ukosefu wa ajira ni mojawapo ya sababu ambazo huchangia wasichana wengi kujihusisha na biashara ya ukahaba. Lakini mjini Eldoret, kundi la wanawake waliokuwa makahaba na watengenezaji pombe limeanzisha mradi mbadala wa kutengeneza sabuni na kushona vikapu ili kujikimu kimaisha. Gabriel Kudaka na maelezo ya kina.
Ni wimbo unaoashiria hatua waliopiga katika maisha yao baada ya kupata mafunzo yatakayowawezesha kufanya biashara ndogo ndogo. Awali kina mama hawa walifanya biashara ya kuuza pombe haramu pamoja na ukahaba.
Ile maisha yenye tulikuwa tunazunguka kwa street, saa hii nitaweza jisimamia nifanye kazi yangu. Hakuna haja tuende street huko tunapigwa na baridi, sometimes atupe 20, sometimes ni deni.
Changamoto za maisha ya ukahaba si haba,
Ama hata unashikwa na county na kanjo na kukimbiza. Sasa hivi umevaa nguo ati unafanya freeze and shine. Unavaa nguo fupi imefika hapa na baridi. Sasa hivi unapata magonjwa kama limonia. Sasa hiyo pesa hata ukipata kama ni 200, utatibu limonia, utalipa rent, utasomesha watoto.
lakini kwa kina dada hawa yaliyopita si ndwele.
Hata hao wanaume wa kutusumbua sumbua, niko right ya kusimama, hata ndaweza mwambia toke. Kwa maana saa hii mimi mwenyewe najisimamia. Watoto yangu wanaenda shule, hata wataweza enda shule ya boarding.
Chini ya mradi wa wakfu wa Love Peace, kina mama zaidi ya 100 wamepata matumaini tena.
Tuko na maono ya wao wafanye kazi ya kutengeneza hiyo vikapu. Kwa hivyo kwa kila county 47 tutakuwa tukihakikisha kwamba special aid wako na kampuni yao ya kutengeneza sabuni, wanajua kushona chondo, na pia nimeanza kutafuta market hata nje ya nchi.
Kila mmoja wao alifadhiliwa shilingi 10,000 kama mtaji wa kuanzisha biashara ndogo. Hatua hii ni njia moja ya kujitafutia riziki japo katika njia inayozingatia maadili au kwa kweli mui huwa mwema. Gabriel Kudaka, NTV, kaunti ya Uasin Gishu.
Na wakazi wa kaunti ya Taveta wameanza kupanda vyakula ambavyo vinaweza kustahimili ukame baada ya mvua kukosa kunyesha katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo. Hata hivyo, wakulima wameitaka serikali kuwapa mbegu za muhogo ili waendelee na kilimo cha muhogo kama njia ya kukabiliana na ukame katika kaunti hiyo.
Patrick Mzugha amekuwa mkulima wa muhogo kwa miaka 20 sasa. Kulingana naye, muhogo umekuwa ukimsaidia kuikimu familia yake na pia ni chakula ambacho wamekuwa wakitumia kwa muda, hususan wakati wa ukame. Amewasihi wakazi wa kaunti hii kupanda muhogo kwani ni mmea ambao hauhitaji mvua kunawiri. Kulingana naye, muhogo huchukua muda wa miezi 6 kuwa tayari. Nyumbani kwake hujaa wateja kununua muhogo kwani mahindi ya wakazi wa eneo hili yalikauka kutokana na ukame. Viongozi wa jamii ya Kamba katika kaunti ya Kwale wamewataka wananchi kuishi kwa amani na umoja, hasa wakati huu ambao uchaguzi mkuu unakaribia. Viongozi hao wanadai kuwa sasa ni wakati wa jamii zote nchini kuwa pamoja na kuwachagua viongozi watakaoongoza Wakenya kwa amani baada ya uchaguzi. Hatimaye katika kaunti ya Nakuru, wakazi wa Molo wameandamana kwa madai kuwa serikali ya kaunti hiyo imeshindwa kuhakikisha kuwa wakazi hao wanatumia maji safi. Wakazi hao wanadai kuwa licha ya kuwa serikali ya kaunti hiyo ilikuwa imetenga shilingi milioni 30 ya kufanya ukarabati kwenye baadhi ya mabwawa ya maji, lakini kufikia sasa hakuna lolote lililofanywa na wakazi wanaendelea kutaabika kufuatia uhaba wa maji. Halima Gongo, NTV.
Namna baada ya taarifa yake Halima Gongo, tunavuta pumzi, tukirudi tuna taarifa za michezo.
Na mkocha wa Tusker George Nsimbe amesema kwamba ukosefu wa kucheza mechi za kirafiki za kimataifa ulisababisha timu yake kutoka sare ya bao 1-1 na Port Louis ya Mauritius kwenye mkondo wa kwanza wa dimba la vilabu bingwa Afrika katika uwanja wa Kasarani. Wenyeji walichukua uongozi kupitia kwa Shafik Batambuze katika kipindi cha pili. Hata hivyo, uongozi huo ulikuwa wa muda mfupi kwani Ephraim Gwen alisawazishia wageni dakika chache baada ya mapumziko. Vijana wa kocha Nsimbe walikosa kufunga bao licha wachezaji wa akiba Michael Hamati na Clifford Alwanga kujumuishwa kwenye kipindi cha pili. Mkondo wa pili utachezwa wiki ijayo nchini Mauritius, huku wawakilishi wa Kenya Tusker wakihitaji ushindi ama zaidi ya sare mabao mawili ili wafuzu kwenye raundi ya pili ya mashindano hayo. Na vinara mchuano wa kuwania kombe la Kenya katika raga wachezaji 15 kila upande KCB wameendeleza ubabe wao baada ya kuinyuka Strathmore Leos alama 50-15 katika mechi ya mapema iliyokuwa uwanjani Jamhuri Park hapa jijini Nairobi. Wakati huo huo, Mwamba imeinyuka SportPesa Queens alama 15-7 Ngani Railway Club. Impala imeelemea Western Bulls alama 17-15 ugenini katika uwanja wa shule ya upili ya Kakamega. Mabingwa watetezi Kabras wakaiadhibu Black Blood alama 42-14 huko chuo kikuu cha Kenyatta. Katika matokeo mengine, Nakuru RFC imekosa adabu ya mgeni na kuifunga Nondies alama 20-12 uwanjani Jamhuri Park, huko Homeboys ikigaragaza Mean Machine alama 38 bila ya jibu ugani chuo kikuu cha Nairobi. Na makala ya sita ya mashindano ya raga ya wanafunzi ya Bubesh Pride imezinduliwa hii leo katika uwanja wa Kenya Harlequins. Mchuano huu ambao umedhaminiwa na kampuni ya G4S utawapa wanafunzi kutoka shule tano nafasi za kutangamana na makocha wa raga duniani wakiwemo aliyekuwa mchezaji wa Blue Bull Squad na Saracens Jacques Baga. Baga vilevile alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Namibia. Mchuano wa Bubes unadhamiriwa kueneza mchezo wa raga nchini kwa watoto wa shule na wanafunzi, jinsi mchezo huchezwa katika mpango wa siku 10 humu nchini. Shule za msingi na za driving, Mathare 4A, Thika Road, shule za wasichana na wavulana ya Teresa.
There's a lot that can be done either from the top, in between, or within the grassroots levels, because every time we keep on asking when will the next Andrew Amondes or Collins Injeras or Brian Nyikulis come from, but it'll obviously come from the communities that are around us.
I've not seen anybody do this. I know Bubesi Pride is going down to Namibia, so I've not experienced it firsthand. So I'm excited to see what Africa can do, and I want to get involved in Africa. I want to do stuff like this myself in the future. That's why I got involved with Bubesi Pride, and hopefully we can do some good stuff.
Na timu ya Umoja ndiyo mabingwa wa ligi ya daraja la kwanza ya mpira wa kikapu, huku timu za benki za Equity na Coop zikishinda nyumbani. Warodhe Kirwa anaarifu zaidi.
Umoja waliishinda timu ya chuo kikuu cha Zetech alama 51-48 na kushinda mechi ya tano ya fainali hii. Timu hizi ziliingia kwenye mechi hii ya tano zikiwa zimeshinda mechi mbili kila mmoja.
Wanasema mcheza kwao hutuzwa. Timu za Equity Bank na Cooperative Bank zimeweza kuzoa ushindi na kuweka hai matumaini yao ya kuibuka washindi katika fainali hizi za mpira wa kikapu nchini Kenya.
Kwenye ligi kuu upande wa wanawake, timu ya benki ya Equity imechukua uongozi wa mechi 2-1 kwenye fainali baada ya kushinda mechi ya tatu dhidi ya KPA alama 54-52. Upande wa wanaume ligi kuu ya Premier, timu ya benki ya Coop imefufua matumaini yake ya kuwahitaji baada ya kushinda mechi ya tatu ya fainali dhidi ya KPA alama 79-57. KPA ilikuwa imeshinda mechi mbili za kwanza za fainali mjini Mombasa. Warote Kiru, NTV.
Na Wakenya Bethwel Birgen na Nicholas Kipkoech walishinda mbio zao huku Muethiopia Genzebe Dibaba akishamiri zaidi huko Poland. Mashindano hayo yalikuwa ya mkondo wa 4 kati ya mikondo mitano mashindano ya dunia ya mikondo mitano ya AAF yatakayokamilika huko Birmingham Ijumaa.
Kwenye mbio za mita 1500 wanaume wa Kenya Silas Kiplagat, Vincent Kibet na Bethwel Birgen walikuwa wakitoa upinzani kwa mwenyeji Marcin Lewandowski. Kiplagat aliyeshinda mkondo uliopita aliongoza mapema, lakini Birgen alimaliza kwa kishindo na kushinda kwa muda wa dakika 3 sekunde 37.63. Lewandowski alimaliza wa pili naye Kiplagat wa tatu. Birgen na Kiplagat sasa wanaongoza wakiwa wote wana alama 20 kwenye jedwali la msimamo wa michezo ya ndani ya dunia.
Krotny halowy mistrz.
Kwenye mbio za mita 800 wanaume, Mkenya Nicholas Kipkoech alimduaza mwenyeji wake Adam Kushot. Kushot aliongoza kutoka mwanzo, lakini Kipkoech alimpita kwenye mita 20 za mwisho na kushinda kwa muda wa dakika 1 sekunde 46.34.
Przed Kenijczykiem, czy się obroni? Adam Kszczot, zbliża się Kenijczyk, Kipkoech chyba to wygra. Kenijczyk pierwszy, Adam Ostatnia przed Dibabą, mistrzyni świata.
Raia wa Ethiopia Genzebe Dibaba aliyekuwa anapigiwa upato kuvunja rekodi ya dunia alikimbia muda wa sita kasi zaidi kwenye mbio za mita 1500 za wanawake. Dibaba alishinda kwa muda wa dakika 3 sekunde 58.80. Mkondo wa tano na wa mwisho wa michezo hiyo utafanyika Birmingham, Uingereza.
Zapłaciła za ten szalony.
Na Arsenal imepanda hadi nafasi ya tatu na alama 59 na nyuma ya vinara Chelsea katika jedwali la ligi kuu ya Uingereza, japo kwa muda baada ya kuilaza Hull City mabao 2-0 uwanjani Emirates. Mshambulizi Alexis Sanchez alifunga mabao yote mawili, la kwanza kunako dakika 34, la pili kunako dakika za lala salama kupitia mkwaju wa tuta baada ya Sam Clucas kunawa mpira ndani ya eneo hatari na kuonyeshwa kadi nyekundu. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger alishuhudia ushindi huo akiwa katika eneo la mashabiki. Wenger amekamilisha marufuku ya mechi 4 aliyopigwa na FA kwa kumsukuma refa msaidizi Anthony Taylor wakati wa mechi dhidi ya Burnley. Mwendo wa saa 2:30 usiku Liverpool itapambana na Tottenham ugani Anfield. Kwa sasa Manchester inaongoza kwa magoli 2 dhidi ya Watford.
Back to winning ways with a double from Alexis Sanchez.
Na mswadakta kabisa. Na baada ya taarifa hiyo ya Arsenal, nasubiri kwa hamu na gamu kuweza kuangalia yatakavyokuwa katika mechi kati ya Tottenham dhidi ya Liverpool. Lakini kama we ni mpiga kura, umejisajili ama hujajisajili, Rashid Abdalla anakuambia kura maana yake ni kuchukua uamuzi raia afaidike, sio kuchukua uamuzi raia ateseke. Tafakari hilo.
This is NTV.
Introducing Orient Marine Cargo, the comprehensive coverage for your cargo to final destination. Log in marine.korient.co.ke.
The only question remains, what's the next big thing you want?
Cheza Cash now. SMS WIN to 29030 or visit www.chezacash.com for a chance to win millions.
Ufupi nyinyi mnataka United Paints. Yeah! Okay. Si mungesema mapema.
We have a wide variety of indoor and outdoor finishes for each individual needs and taste to choose from. United Paints, the spring of beauty.
Healthy eating is not about strict dietary limitations or depriving yourself of the foods you love. Rather, it's about feeling great, having more energy, improving your health, and stabilizing your mood.
To bring out food's natural taste. Fresh Fry.
Here with you.
Because life is full of flavor.
Yeah. Guys, remember it's February, ni ile mwezi ya mapenzi moto moto. Shika.
What happened to being romantic?
And as we speak about unconditional love, you know, God says that He loves us regardless of what we do, who we are.
And by the way, what drives love? Is it money? Is it your status? Ama because in month of February.
And remember, it's NTV and the show is Crossover
101.
Total Excellium, the fuel that cleans your engine, kilometer after kilometer.
One thing the Bungoma guy has in common with the NYS cash, the Mafia House cash, and all the cash scandals of 2016 is that they all went up in thin air as Kenyans watched. Coincidentally, only the Bungoma guy has since been recovered.
Who is the president of Kenya?
Uhuru Kenyatta.
Who is the deputy president?
William Ruto.
Stop it.
You see how difficult it is to name our current structure of government without eating.
The Wicked Edition with Dr. Kingori, Tuesday at 8 p.m.
A special episode featuring businesses started in college.
Don't worry, when you get older, you'll turn into a capitalist.
Wow. We both went on to Columbia Graduate School.
Yeah, girl, I love you.
We started the business from our college apartment.
Wow.
Impressive. I won $1.3 million in scholarships.
I'm super impressed.
And the most explosive shark fight ever.
You guys just don't like when you get scooped.
Run out there and change it to $100,000.
Excuse me, I'm talking.
You're really pissing me off right now.
What are you talking about?
I'm going to say something rude to you. and I don't want to say something rude to you.
No, don't. Because you're not a rude guy.
So I'm just going to go. There was no need to do something like that. Let's go.
Total Excellium, the fuel that cleans your engine, kilometer after kilometer.
We have less than 5% of our farm. The rest is completely overrun by the armed illegal grazers with thousands and thousands of head of sheep.
Wanaenda wanafunja, piga marisasi.
Hii ku exchange fire ni kila wakati tu. Hapa tunatumia jungle laws.
This county is also home to one of the largest reserves of wildlife, and these too have been affected by the invasion.
Huyo alipigwa risasi tatu. Risasi ya kwanza nikaa ni hii.
In many places around the globe, people cross borders because of fear, oppression, and persecution. But in East Africa, we cross borders for the right reasons: business, careers and education, trade, and much more. No wonder we are one of the world's fastest growing regions, and the East African newspaper is championing the region's growth and integration. In East Africa, we know no borders to our potential. Connect to opportunity every week with the East African newspaper. The East African. Understanding the region.
NTV, turning on your world. The following program has been rated GE. It is therefore suitable for general family viewing.